Na watu wa habari na watu wengine walivyoniuliza ni watu wangapi wamekufa kwa maji, nilisema sijui. Je, ni watu wangapi? Tukasema tumeopoa watu wawili kwenye maji. Watu wawili wakiopolewa kwenye maji haimaanishi wamekufa. Anayekuja mwishoni kuthibitisha kifo ni daktari, ni mamlaka nyingine. Kwa hiyo baada ya ripoti ndio ikathibitishwa kwamba watu wale wamekufa. Je, wamekufa kwa sababu gani? Manake sio kila kinachoelea juu ya maji kimekufa kwa maji. Inawezekana kuna mvua zimenyesha sehemu nyingi zimebomoa mochwari. Mvua nyingi zimenyesha mahali zimesomba makaburi, na mvua nyingi zimenyesha mahali mtu kamuua mtu anaamua kumtupa kwenye maji ili aonekane kwamba amekufa kwa maji. Juzi nadhani Osiri unafahamu tumeokota mwili kwenye fukwe za kule Kigamboni. Walifanya utekaji, wakamteka kijana wetu mmoja Mwarabu, wakawa wanahitaji milioni 100. Zilivyoshindwa kushindikana kwa sababu hazikupatikana, wakamnyonga. Mwisho tumekuta mwili wako unaelea juu ya maji. Lengo ni kwamba itaonekana kwamba yule bwana alikuwa anaogelea, kwa kapatikana juu ya maji. Kwa hiyo ukiharakisha kwamba nimempata mtu juu ya maji, amekufa kwa maji, utakuwa unakosea, kwa sababu si mamlaka lazima ithibitishe amekufa kwa nini. Lakini jeshi la polisi kwa na madaktari wamethibitisha kwamba mtu yule alinyongwa, na hivi ninavyozungumza tayari watu waliofanya mchakato wote 90% wako mbaroni. Zamani ilikuwa inatokea mafuriko, tunaimba mafuriko, tunaletewa mablanketi. Mwaka huu nimegoma, sipokei blanketi, sipokei neti, wala sipokei chochote. Nataka nipokee hela za kutengeneza barabara. Sipokei neti, wala sipokei mablanketi, wala sipokei si vitu gani. Hivyo wakapeleke Mufindi kwenye baridi ndio vinaweza vikafanya kazi. Lakini kwa Dar es Salaam tunahitaji mabarabara yetu yawe timamu. Kuleta leta tu vitu fulani fulani tunasababisha watu kuyafurahia mafuriko. Si umeelewa hapo? Kwa sababu tu mafuriko yamekuja kwenye nyumba, na sina ugali, sina mboga, sina kitu gani. Kanywe maji. Kwa sababu umejenga kwenye maji, tumekuletea chakula, maji yamefika kirahisi. Kwa hiyo swala hili niko very serious. Niliamua kwanza na utani kidogo, lakini najua nakoelekea. Kunakoelekea ni kuchungu zaidi. Hizo ndio zinaitwa ni approach soft to hard, ambazo ni approach za kawaida kabisa katika leadership. Na sio lazima ziwe ni holistic approach katika kusolve hizi issues. Kila mmoja anaweza kuwa na approach zake katika kutatua mambo. Kwa hiyo tunaanza na approach ambazo ni soft to hard, lakini zenye maneno yaliyo wazi, ili kesho kukutana na hayo usilalamikie tena serikali. Na nimeshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na management yote, sijapokea malalamiko ya watu wenye mafuriko mwaka huu. Pale Mtongani pale ndio mkaangalia ile nyumba iliyoko pale kwenye ile eneo la jeshi. Maji yaliingia mpaka kwenye madirisha akawa juu. Lakini bado saizi ukienda pale tena wameanika na nguo pale wanaendelea kukaa. Kwa hiyo jitahidini sana wale watu pia, anzeni mapema, kwa sababu hatujui mabadiliko ya tabia nchi, ama mvua nyingi, ama joto kubwa, ama baridi kubwa, ama ukame, chochote kile kinahusiana na mabadiliko ya nini ya tabia nchi. Mvua nyingi ndio hizi. Na ukumbuke hii mvua ndugu zangu ni siku hizi. Siku ngapi jamani? Siku mbili tu. Jenge nyesha wiki moja. Nini kingetokea? Siku mbili ndio imezoa vyote. Wakati sisi kujenga hapa leo tunakwenda karibu wiki ya tatu hatujamaliza kujenga. Maji yameengua kwa siku moja.
Na sasa kazi inayoendelea hapa ni kuendelea kutengeneza hayo maeneo na kuimarisha hayo maeneo ya maingilio ya barabara ili kama mvua zikijitokeza tena basi udongo usiweze kuondoka tena. Kwa hiyo tumefanya hii daraja la Mbopo, tumefanya daraja la Tanganyika, tumekwisha kufanya marekebisho daraja la Majengo, tumekwisha kufanya pia marekebisho daraja la kwa Bwege ambao nalo lilikuwa limesumbua, lakini pia kuna daraja la Alihushum. Hapo ile barabara kwenda Naboko Magereza kuna daraja la Alihushum ambako kuna zaidi ya watoto 250 walikuwa wanashindwa kwenda shule baada ya daraja na kupata madhira kama yaliyotokea hapa, nalo tumekwisha kulirekebisha na maingilio yake na ile barabara huko nani kuichonga. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kama nilivyosema mwanzo, ni daraja lile pale la Msumi ambalo tunatengeneza kivuko cha watembea kwa miguu, na daraja jingine ambalo limesalia ni lile daraja la Kivule kule Ilala, na lenyewe inaitwa Msumi, hilo nalo tumeweka kivuko cha watembea kwa miguu. Lakini jitihada za kutengeneza daraja lile la Msumi la Kivule nalo tumeshaliweka kwenye bajeti hii nyingine, kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 tutalijenga kwa upya. Lakini daraja hili jingine la Mbezi Msumi nalo kama tulivyosema lipo ndani ya mradi wa DMDP2.